Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu bado yamezidi kuwa mengi hapa Wasafi TV baada ya kuwa picha za Jokate zimeweza kupostiwa huku na watu wengi wanasema Jokate kazeka, Jokate bwana sio yule Jokate ambaye watu wengi wanamuonaga kwenye posti zake ambazo aga anaziposti na nini. Kwa hiyo kila mmoja amezungumza lake, na mimi nikasema Simba, hebu acha niwasogezee wana 2gether, ambapo huyu hapa anasema kwamba mpatieni mheshimiwa koji zake mapema jamani. Yakaja akasema kwamba ameamua kuijaza dunia, maana anaonekana ana mimba. By the way, watu wengi wanasema ako na mimba. Huyu akaja akasema amekuwa mzee, kwa sababu kwamba we mbona mzee kuliko yeye, miaka 37 unataka aweje? Akaja akasema beauty within. Huyu akaja akasema mbona mimi sielewi hii kamera ya Wasafi imekuwaje, mbona inatuharibia muonekano? Kwa sababu kwamba akili nyingi huyu dada, na ndio maana umeona akachagua njia yake peke yake ya kupitia tofauti na wenzake waliowika kipindi hicho. Kwa sababu kwamba huwezi kuongea umoja wa wanawake Tanzania then uwe msichana, lazima uwe mama mtu mzima. Huyu akaja akasema pia kwamba nywele zimeenda. Kwa sababu kwamba kamera za Wasafi huwa zina bifu na watu, sio bure. Akaja akasema pia kwamba ana mimba huyu, mbona kaharibika ghafla? Kwa sababu kwamba ana marufuku mtu mwenye mashavu kukaa kwamba kukata nywele then atembee kichwa wazi. Yakaja akasema kwamba looking very very beautiful honey, kwa sababu kwamba ila mimba ni kiboko aisee. Kwa sababu kwamba huu wimbo unaitwaje, nataka kudownload, nishaupenda. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba umepigaje hapo. Yeye akaja akasema pia kwamba matumizi mabaya tu ya pesa kila siku, makongamano ya wamama. Anasema kwamba anasemaje? Mwingine akaja akasema kwamba mbona wakati ananyoa kidoti kilikuwa kulia jamani, sasa hivi kipo kushoto. Why, why, why? Manake watu wanaanza kuulizana kidoti. Huyo akaja akasema pia kwamba kutoka mkuu wa wilaya hadi Umoja wa Wanawake Tanzania, akacheka. Yakaja akasema kwa kuwa uelewi siasa, ngoja watu wasione hii komenti yako. Maana wangekucheka kwa taarifa fupi. Cheo chake kwa sasa ni kikubwa kuliko ukuu wa wilaya. Usio na kurupuka kucomment na hauelewi hata uongozi vizuri. It's a shame. Yakaja akasema kwamba na umeandika kwa herufi kubwa, aibu hizi jamani. Kwa sababu kwamba Watanzania wengi ni keyboard warriors, hawajui kitu ila cha msingi wa kuropoka. Kwa sababu kwamba ana uwezo wa kumfukuza huyo mkuu wa wilaya, maana yeye ndo ilani mwenyewe na mkuu wa wilaya anatimiza ilani kupitia serikali. Kwanza hujui kitu. Ningeandika kitu hapa ila hautonielewa hata mbingu zikibadilika jina. Yakaja sema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema confidence plus ujinga iziko tu aibu. Kwa sababu kwamba ukiwa mjinga sio lazima utangaze mitandaoni, unaweza ukajificha kwa kukaa kimya. Kwa sababu kwamba ni aibu kusoma hii komenti yako, maana inaonyesha ni kiasi gani huna akili na hauelewi mfumo wa uongozi katika serikali yako maskini. Yakaja akasema hebu ficha hii komenti yako bwana, watu wasiione, maana utachekwa mpaka na nzi. Unamlinganisha kiongozi wa Tanzania nzima na mkuu wa wilaya. Du, rudi darasani ukasome siasa mdogo wangu. Yakaja akasema siasa zinazeesha jamani, Jojo wetu alikuwa mswiti sana, lakini sasa hivi du. Yakaja akasema kabisa, kwa sasa kwamba umesahau kama age imeenda, anachungulia miaka 40 sasa. Yakaja akasema to my side nasikitika sana, maana najua God is not happy, kwamba maana najua God is not happy kuzaa out of wedlock. Anasema ni dhambi sana, dhambi haijawahi kuwa na matokeo mazuri. Akaja akasema endelea kusikitika dear, but life goes on, kwa sababu kwamba mwanadamu aliumbwa kuyaishi mapenzi ya Mungu. Ni sawa, life goes on, kwamba ni sawa, let life go on. Matokeo yatajidhihirisha yenyewe. Kwa sababu kwamba Jokate mbona kama kabadilika sana, anasema kwamba ni kama nuru leo haipo. Ai jamani. Yakaja sasa pia kwamba I think she is expecting.
Na huyu akaja akasema kwamba amkumbuke pia umri hausimami jamani, kwa sababu kwamba umri wake bado sana kuwa na muonekano huo, aidha ana mimba au kafanya kazi bila kupumzika kwa kipindi kirefu, hapo sawa. Yakaja akasema pia kwamba apewe koji ya ogee. Yakaja akasema koji imeleta vita nchini. Kwa sababu kwamba ndo nini wifi yangu hiyo jamani, kwa sababu kwamba haiwezi vita hiyo, maana mpambano ni mkali mno. Kwa sababu kwamba uongozi jamani unazeesha. Huyu akaja akasema kwamba unajua tena waukae jamani, okay. Akaja akasema pia kwamba yani majukumu muda wote, kwa sababu kwamba angebaki tu na nywele zake jamani. Huyu akaja akasema kwamba upo sahihi kabisa, kwa sababu kwamba majukumu kuna muda unachoka. Kwa sababu kwamba hana mambo mengi, huo ndio uongozi simple. Akaja akasema kwamba na rosari kabisa. Sasa kwamba yani wewe umeona kama mimi aisee. Kwa sababu kwamba Jokate siku hizi amekuwaje huyu dada? Maana alikuwaga ni mzuri sana, lakini naona da. Huyu akaja akasema CCM wamemfanyia yao kazeeka mtoto wa watu. Kwa sababu kwamba dada yetu ni mjamzito. Kwa sababu kwamba apewe koji haraka. Yakaja akasema hatimaye Jokate kazeeka bwana. Yakaja akasema kwamba unataka asikue au wewe unahisi miaka 37 ni miaka 18? Kwa sababu kwamba Rafu Wasafi mmemfanyaje mheshimiwa tena jamani? Kwani kawakosea nini kisichoongeleka? Asema kwamba mkayamaliza jamani, da nimelia sana. Yakaja akasema pia kwamba watu mmekazana na kukosa muonekano wa Jokate, na kukosoa muonekano wa Jokate. Unafikiri muonekano unaliwa? Mnafikiri hiyo nafasi aliyopo aliyoipata ni kwa muonekano? Anasema kwamba waliangalia kichwani na ana kitu gani. Kuna wengine wana muonekano mzuri tu, lakini wakifungua mdomo kuongea ndio utajua kichwani kuna nini. Akaja akasema pia kwamba anasemaje, kwani uzee ni dhambi jamani?
It has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.